Askofu Gwajima. Amezungumzia nyuma, baadaye akaja tena kuzungumza leo. Tuhuma ni zile zile, lakini ya kwanza anayozungumza ni kuhusu jeshi letu, majeshi yetu, yaani jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kawaida. Lakini tunaomba kumwambia Gwajima kwamba duniani humu, dunia yote, ukijaribu kuchezea vyombo vya ulinzi na usalama, yaani unakuta huu mfumo uko hivi, alafu ukauchezea huu mfumo ukaugeuza, nchi nyingi huwa haziendi. Na ndio maana jeshi letu, majeshi yetu yote leo, amani na utulivu wa nchi yetu unayoiona ni kwa sababu ya mfumo ambao nchi yetu inaenda nao. Yaani usije ukachezea, yaani jitahidi kuishi na majeshi haya kama mboni ya jicho lako. Kwa hiyo mifumo ambayo Gwajima anaiona kuanzia mwaka 61 mpaka leo, nchi yetu ni amani na utulivu, na duniani wanaisifia nchi hii ni nchi ambayo inadumisha amani na utulivu, ni kwa sababu ya majeshi yetu. Kwa hiyo Gwajima anataka ujue, Gwajima ni activist. Yaani Gwajima ni mpinzani hivi kuanzia nyuma, kama unakumbuka. Ashakuja akamtukana jamaa mmoja, akamtungia majina ya uongo, mara elimu sijui nini. Kwa hiyo Gwajima ni mpinzani. Sasa upinzani wake huu anatafuta, ameona kwa sababu CCM imeshindwa kutoka madarakani, na kwa sababu unakumbuka yeye alikuwa dalali wa Chadema upande wa Edward, kama unakumbuka. Na ukishindwa wewe ni mwandishi wa habari, rejea kitabu cha Dr. Slaa, yeye ndiye alikuwa dalali mkuu wa kumpeleka Lowassa ndani ya Chadema. Kwa hiyo huyu mpinzani ameshaona CCM haing'oki madarakani kwa sababu ya vyombo na vya ulinzi na usalama, anatafuta kila mbinu viongozi wakuu wa nchi wachokonoe majeshi yetu. Yaani utengeneze mfumo anautaka Gwajima. Wakenya wenzetu walitafuta mifumo ambayo sisi tuliwauliza, huo mfumo mnautoa wapi? Moja, wa kuchokonoa majeshi; pili, kuchokonoa wananchi; tatu, kuwatengeneza vijana kila kitu wanachokifanya kwamba ni demokrasia. Leo unaona Kenya wanalima paka lami. Mwisho wa siku vijana wa Kenya wameenda kubomoa maduka, wamebomoa biashara yenye thamani ya Kenya shillings zaidi ya bilioni 2. Wamebomoa, wanabomoa kila siku K shillings bilioni 2 thamani. Biashara zimevurugika. Kwa hiyo leo Gwajima huyu ambaye ni mpinzani, ukiona anakushauri kaa na akili zako. Yaani serikali lazima ijue kwamba anayekushauri ni nani. Kwa hiyo kama Gwajima anakushauri wewe, jua anachokushauri ni cha kipuuzi, kwa sababu leo Tanzania hii ni nchi ya amani na utulivu kwa sababu ya majeshi yetu yameimarishwa na mifumo ndiyo ilivyo. Kwa hiyo lazima tuyalinde.
Anakwambia kwamba lakini anatoa ushauri, ni ushauri kwamba vyombo vya ulinzi vizingatiwe kwenye mishahara.
Yeah.
Sijaelewa alikuwa anamaanisha nini, kuna kitu gani alikuwa akimaanisha kwamba kizingatiwe hata kwenye mishahara pia. Nadhani kuna nini hapa katikati?
Na mishahara ya serikali ina mifumo. Yaani mshahara wa serikali una mfumo. Kila mtumishi wa umma ana mfumo wa
Ndio nadhani ya kwamba pengine kaona kwa mishahara ya vyombo vya ulinzi midogo.
na vyombo vya ulinzi vingesema vyombo vya ulinzi na usalama vinalipwa mishahara mikubwa, na ndio maana vimeridhika, na ndio maana vinalinda amani na utulivu. Na kila mwaka kuna increment ya mishahara, lakini baada ya Mei Mosi viongozi wa serikali wanaongeza mishahara. Kwa hiyo mshahara unalingana na mapato, yani mshahara unaongezwa kulingana na mapato ya taifa letu. Kwa hiyo wanajeshi wenyewe kama vyombo vya ulinzi na usalama, ambayo ni usalama wa taifa, majeshi ya polisi, ya amani, ya ndani, nje, yote yanaona mifumo ya kodi yetu. Kwa hiyo yanajua kile wanacholipwa wanaridhika nacho, na ndio maana wanafurahia, na ndio maana wako ngangari katika kulinda amani na ulinzi wa taifa letu kila kukicha, na tunawapongeza sana.
Anazungumzia reform kwamba lazima reform iruhusiwe kwenye uchaguzi mkuu. Lazima Chadema nao pia washiriki katika uchaguzi mkuu.
Sawa.
Kwa kitu tulichokizungumza. Na kusiwe na namna ambavyo kama hivyo ambavyo kwa kuambia kwamba hii namna ambayo inaendelea ni kama kuna namna kama CCM wanaiogopa Chadema, pengine wakishiriki mambo hayataenda vizuri. Hii unaizungumza hivi yote.
Mimi sidhani, kwa sababu Chadema waliruhusiwa kushiriki uchaguzi mkuu, waliruhusiwa, lakini wenyewe wamejitoa, na bahati nzuri mlimuona mwenyekiti wao wa taifa alikuwa nje ya nchi wa sasa hivi Tundu Lissu alikuwa Ubelgiji, lakini Dr. Samia alipoingia madarakani alianzisha kitu kinaitwa 4R, yani reconciliation, rebuilding, vitu kama hivyo. Sawa, Tuanze tujenge, mara tustamiliane. Akaanzisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaenda kwanza, cha kwanza katika reforms, akawachukua walioko nje, waliokimbia nchi, akawaambia njooni tujenge taifa letu. Lakini alipofika nchini, wapinzani hawa hawa, ninyi ni waandishi wa habari, rejeeni hotuba za Lissu, rejeeni hotuba za aliyekuwa mwenyekiti wa taifa, rejeeni hotuba za wakina Heche. Walisema tumekutana kwenye maridhiano na baadhi ya reforms zimefanyika. Sasa kama wewe unataka reform, wewe ushinde. Sasa hiyo ni reform gani? Yaani maana yake Chadema wanataka reforms wao ndio washinde. Kwa sababu reform ambazo wamezipeleka zaidi ya 31, 29 zimeshafanyiwa kazi. Na mojawapo ni kwamba walisema mgombea hata kama amepita mwenyewe, kwa mfano tuchukulie Bukombe, lakini aingie kwenye uchaguzi, si ndio? Walisema hivyo. Kwa hata kama mgombea amepita mwenyewe aingie kwenye uchaguzi. Kwa reforms nyingi ambazo zimefanyika zipo na zinaonekana, na Dr. Samia kwa fora zake alisema tujadiliane, tuistamiliane, lakini tulijenge taifa letu. Na akawa anawaita Ikulu na akawaambia ninyi mna uwezo wa kukutana na mimi muda wote ile usiku, njooni tuzungumze. Sasa ghafla tukaona mwenzetu amefyatuka tu, amekuja amewaita wagombea, anawaambia anataka kukinukisha, anataka kuvuruga taifa letu, sijui reform, sijui ni wamejitoa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo Chadema wamejitoa wao wenyewe kwenye uchaguzi, hamna mtu aliyewatoa kwenye uchaguzi. Na ndio maana kama kweli ninyi ni wafuatiliaji, walisema tume ya uchaguzi ilisema waende wakajaze fomu za maadili, walikataa. Bila kujaza fomu za maadili unaingiaje kwenye uchaguzi? Kwa hiyo Chadema wamejitoa kwenye uchaguzi, hamna mtu aliyewatoa kwenye uchaguzi ndugu yangu. Hamna mtu aliyewatoa kwenye uchaguzi.
Wameondoka wenyewe.
Wamejitoa wenyewe. Asante sana.
Lakini wewe kwa ndugu yao, kwa historia inaonyesha hivyo kwamba wewe kwa
Nilishakuwa Chadema kwa sababu mimi nilipenda chama ambacho tunajenga misingi ya demokrasia. Sikutaka chama ambacho tunaenda kujenga ili tulazimishe kuingia madarakani kwa kuteka na kuua watu. Sasa Chadema walianza mambo ya kuteka watu na kuumiza watu, na mojawapo ni mimi. Sasa mimi nikae hicho chama nafanya nini?
Brother Yona ulitekwa.
Mimi nilitoka tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2014, au hujui historia yangu, rejea. Chadema walimteka hawa, na ndio maana wakati wanamteka Ali Kibao nilisema wamemteka Ali Kibao kwa sababu ametoka Tanga, amekuja kudai pesa zake ambazo ni malimbikizo. Ngoja nikwambie, yaani mzee Ali Kibao aliitwa Tanga aje achikiwe malimbikizo ya hela zake ambazo zimelimbikizwa baada ya mkupuo wa ruzuku kutoka serikali kuu ambayo ilikuwa ni malimbikizo, wakaingiziwa Chadema bilioni 2 na kitu ambazo unakumbuka walinunua jengo la makao makuu. Kwa hiyo Kibao akaja kudai cha kwake kwa sababu Kibao ndiye alikuwa anafanya kazi zote za harakati za Red Brigade, kuua na kuumiza watu na kuwatupa watu. Sasa alikuja kudai, wakazozana na Mnyika. Wamezozana na Mnyika, anamwambia Mnyika ngoja nifike Tanga, nikifika Tanga nalipuka. Akufika popote akauawa mzee wa watu. Kwa hiyo ndio maana mimi nilitoka nikasema waliomteka mzee Kibao ni wakina Mnyika na mtaona wanaenda kanisani kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu wao hao hao walimtuma mzee Kibao akaniteka mimi na akanitupa Ununio. Kwa hiyo ndio maana nasema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kwa hiyo mimi ndio hayo nasema. Kwa hiyo mimi nilivyoona Chadema harakati zao wanataka kupiga na kuumiza watu wanaotofautiana na serikali ili ionekane ni serikali ya CCM imewapiga, mimi nikaondoka zangu.
Neno la mwisho la kumalizia, unaamini au bado unaona kwamba nani Gwajima na Polepole ni wana CCM?
Gwajima na Polepole sio CCM siku zote, ila wanabebwa na mifumo tu, kwa sababu Polepole alianza kuonyesha harakati zake za kuipinga CCM muda mrefu kama mnakumbuka. Lakini wakambeba wakamaliza, akaja wakati Mama Samia, Dr. Samia anaingia madarakani bado akampinga, kama unakumbuka kwenye chanjo alitukana, akaanza kuandika CAG, anaandika maneno yake. Kwa hiyo yule jamaa sio CCM, yule jamaa ni activist. CCM sijui anampenda kwa nini. Mimi ninachosema yule Polepole na Gwajima ni kama Yona wa merikebu yule. Sasa merikebu inazama, lazima muwatose, muondoe, waendelee kupiga activists zao huko pembeni, lakini sio ndani ya CCM. CCM ina utaratibu na mila zake na desturi.
Brother, shukrani, nadhani tutapata wasaa mwingine mzuri wa kuzungumza vizuri.
Asante sana, Mungu akubariki.
Anakuja. Bana, leo ni wakati mwingine tena na mbele yako nakutana na brother Yona, mwanaharakati huru, tuyazungumze yale ambayo siku ya leo yamehappen katika upande wa siasa. Mbunge wa jimbo la Kawe, ndugu yetu Gwajima leo amefunguka mengine tena, lakini kuna mengi ambayo pia yanaendelea kwa upande wa kina Polepole huku tutagusia kidogo, kwa sababu niko na moja kati ya wanaharakati ambao wanaifanya kazi yao vizuri kweli kweli. Bwana brother Yona, heshima yako.
Asante sana.
Jina langu umepatia kabisa, mimi naitwa Joseph Yona, lakini Joseph Yona wa Chalinze wengi wananifahamu. Nataka nigusie kidogo kuhusu, umezungumzia mbunge na nakiri kwamba kwa sababu wabunge wanamaliza muda wao tarehe 3 mwezi wa 8, si ndio? Askofu Gwajima Amezungumzia nyuma, baadaye akaja tena kuzungumza leo.
Ndio.
Tuma.